Baada ya kuwepo kwa tetesi mbalimbali kumuhusisha nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuweza kuondoka mitaa hiyo ya Msimbazi mara baada ya mkataba wake kuweza kutamatika. Mengi yalikuwa yakizungumzwa. Mazungumzo yalifanyika kati ya klabu ya Simba pamoja na meneja wa nahodha Mohamed Hussein, lakini pia mchezaji mwenyewe, lakini mambo hayakufikiwa kama ambavyo iliweza kutakiwa. Tetesi mbalimbali tayari zinamtaja Mohamed Hussein kuweza kutua mitaa ya wananchi Young Africans. Bado haijawa rasmi, lakini rasmi Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameweza kuaga ama kuiaga klabu ya Simba pamoja na mashabiki. Mohamed Hussein ameandika kama ifuatavyo: takriban miaka 11 ya furaha, huzuni, shangwe, vifijo, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho, kuipigania nembo ya klabu ndio ulikuwa msingi na malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo na waaga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation, stafu wote wa klabu ya Simba kwa kipindi chote cha kuhudumu ndani ya klabu. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote. Kama mnavyonipenda na mimi nawapenda pia, na nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Naishukuru management yangu ikiongozwa na Carlos Carlos kwa ushirikiano mkubwa wa kipindi chote. Former captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiandika captain ambaye amepita kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya tetesi nyingi kuweza kuzungumzwa, hatimaye Mohamed Hussein Zimbwe Junior mwenyewe amekuja kuzungumza na kuclear kila kitu. Na moja kati ya taarifa ambayo aliandika mchambuzi wa kimichezo Hansi Rafael Mombeki kwenye peji yake kuhusiana na taarifa ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, aliandika na kuweka wazi kwamba Zimbwe amekubali kuwa kijani na njano. Zimbwe amedumu Simba kwa miaka 11 na leo amehamia mtaa wa pili. Zimbwe alikuwa tayari kubaki Simba, ila alichukizwa na tabia ya viongozi wa Simba kukaa kimya mpaka mkataba wake ukaisha. Zimbwe amechukulia tabia hiyo kama dharau. Ameandika hivyo Hansi Rafael Mombeki. Lakini kilichokuwa kinasubiriwa ni Zimbwe atue Dar es Salaam, na leo ndo ameweza kutua akiwa na timu ya taifa na kukamilisha kila kitu na klabu ya wananchi Young Africans. Nini kitatokea? Mashabiki wengi wamekuwa na sintofahamu kwenye hili. Hatimaye limeweza kutokea. Mohamed Zimbwe Hussein huyo hayupo tena mitaa ya Msimbazi. Tunasubiri kushuhudia kuona mtaa wa pili. Tunazungumzia kwa wapinzani wao wananchi Young Africans. Je, ni kweli ndio upande ambao umeinasa saini ya Zimbwe Junior? Itakuwaje kwa upande wa Simba, captain ambaye amedumu kwa muda mrefu lakini pia ameonyesha mafanikio makubwa kwenye kikosi chao. Leo ameweza kuiaga rasmi. Kama shabiki wa Simba, tujuze kwa upande wako umepokeaje taarifa hii kuhusiana na Mohamed Hussein kuaga rasmi kwenye kikosi cha Simba, kutakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo kwenye msimu unaofuata, msimu 2025 2026. Lakini pia kama wewe ni shabiki wa Young Africans, anatajwa kutoa mitaa ya Jangwani. Uko tayari kumshuhudia Zimbwe akiwa katika mitaa ya Young Africans? Unalipokeaje hilo? Tujuze. Lakini kubwa zaidi tu, endelea kufuatilia Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV. Kubwa, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram utatupata kama Mtanange TV, lakini pia Facebook utatupata kama Mtanange TV.